Haya, tunaendelea sehemu ya 71 ya mawazo, na kama kuna somo ambalo nimepata comment nyingi wiki hii, basi ni somo la 70. Asante sana dokta, lakini pia nimshukuru na Evansi kwa swali zuri alikuwa ameuliza pamoja na swali langu. Dokta, karibu sana.
Asante brother, Bwana akubariki sana.
Amen, amen.
Asante mwanangu.
Karibu sana.
Yeah. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea namna ya kuwa na uwezo wa kuwaza kama wewe. Tulisema dunia hii watu wengi tulioko hapa mawazo ni ya jumla jumla kama jumuiya, na dunia inawachukulia watu kama kundi, lakini kila mmoja amekuja dunia hii kwa kusudi maalum. Kila mmoja ana purpose yake. Sasa ili uishi maisha ambayo yamejaa kusudi, inabidi uwe na uhuru wa kuwaza kama wewe, kwani mtu ni mawazo yake. Sasa ukiwa unawaza kama wewe, dunia itakutambua. That's the very reason hata katika michezo akujenga uadui na mtu yeyote yule. Ameshaondoka katika mwili hadi leo ukitaka kurefer ka box utasema Muhammad Ali. Madina anakuja anaondoka, lakini yeye kwa sababu alikuwa na style tofauti amesomeka. Tyson naye, Mike Tyson alivyokuja alikuwa tofauti, akapishanisha pia. Wanaocheza mpira kila mmoja anakuja kwa style yake, sio magoli wanaoingiza tu, bali uniqueness ya mtu katika mchezo, uchezaji wake, anacheza tofauti na wenzake kiasi gani. Tulivyokaa hapa studio, Evans akianza kuongea utajua ni tofauti, sio kwa sababu ya muonekano wake. Jimmy akiongea, mimi nikiongea, utasikia tofauti kwa sauti zetu. Sauti ni umeme tu. Tunavyoongea hapa sauti haionekani bali inasikika. Ni sawa na mawazo ya mtu hayaonekani, ni umeme. Mawazo ni vibration, sound ni vibration. Utambuzi wa mtu unavyomtambua kwa sauti yake, ndivyo hivyo mawazo pia yanavyomtambulisha na kuwakilisha mtu katika dunia hii. Endapo tulikuwa tuko redioni, kuna watangazaji wengi mno wanatambulika kwa redio, hawajaingia katika kuonekana kwa runinga, lakini kwa redio wanasikika. Au watu wanatambulika kwa masauti tu. Kisikia sauti fulani unajua ni mtu fulani, sauti fulani ni mtu fulani, lakini hujamuona kwa macho yako. Kwa hiyo vibration ya sauti yake, vibration ile ndiyo inaowasilisha taswira kamilifu kuhusu mtu husika, bila juhudi wala jitihada. Tulivyokaa hapa, kila mmoja system yako ili generate voice print ya kwako, voice print ya kwako. Kwa hiyo unapotoa sauti ni unique kwako. Hata waimbaji wanaoimba wanatambulika kwa sauti. Sauti yake ikiwa inasafirisha nishati thabiti, huyo mwimbaji atasomeka lazima. Leo inakuwa challenge kidogo, kwa sababu mziki ni show kwa sasa, sio sound tena kama ilivyokuwa awali, ni show zaidi.
Hata mtu sauti yake haitambuliki, lakini kucheza kwake, kuvaa kwake, muonekano wake na kadhalika, kwa sababu tunaishi katika ulimwengu ambapo watu wengi ni watazamaji, watendaji ni wachache. Ukiingia deep kwa maandiko, utaona maandiko yanasema kupitia Mtume Paulo kwamba imani inakuja kwa kusikia, sio kwa kuona, kwa sababu ukiona unashawishika kutenda, unakuwa moved directly, lakini ukisikia unaona. Kwa hiyo kuna distance na utendaji, kwani utendaji ndio muhuri, jambo la mwisho, hitimisho. Dunia watu wengi tuko katika movement ya kushawishika wepesi, kwa sababu watu wanakwenda na kuona vibration ile ya sound I play tena role kwa watu wengi. Leo tegea sikio, tuliongelea solitude, upekee, kuwa na muda kukaa na uhuru wako, kukaa kama wewe, upekee wako utasomeka. Hatujasema usijumuike na watu, lakini dunia hii tumezaliwa tuko wote katika kundi. Usipojidistinguish, usipojitofautisha, utasomeka kamwe. Ni juhudi kwa kila mmoja ambaye kweli analenga kufanikiwa kwa uthabiti. Hatua ya pili ni uhuru. Ndugu mtazamaji, Brother Jimmy, mwanangu Evans, tunaposema uhuru, uhuru unapokuwa katika impact yake thabiti, zao lake ni umoja. Tuko sambamba hapo? Ukiona umoja kuna uhuru,
Yes. Ukiona jua kuna uhuru.
umoja kuna uhuru. Are you getting that?
Yes, yes.
Napenda sana wazee wetu zamani walikuwa wameisha acha moto yetu hapa Tanzania nasema uhuru na umoja.
Umoja.
Yeah. Walikuwa inspired, walifunuliwa kuongea hivyo. Palipo na uhuru ndio umoja unawezekana. Tulishasema hapa uhuru na vurugu. Usipokuwa makini utazani uhuru ni kufanya chochote unachokitaka. Hapana, uhuru ni kuwa na uwezo wa kuwa unit.
Yes.
Uhuru ni uwezo wa kuwa wewe kama wewe, bila kishawishi, bila ulazima kutoka kwingine kokote kisaikolojia. Movement zako zote unakuwa moved na intent za kwako, unaweza kujiendesha mwenyewe.
Yaani unaweza kujitawala.
Yani kama unaweza kujiendesha mwenyewe, hapo una uhuru. You getting that?
Yes.
Mwenye kuwa unit ndio anaweza akazalisha unity, umoja. Unit ni zao la uhuru. Kila kitu ni independent, ni free, kila mmoja ni free, ndio anaweza kaleta sasa unity. Kwa nini tunafeli sisi wa Afrika kwa asilimia kubwa? Unafiki ni tawala kwa zana mbalimbali, iwe dini, ni wahanga wa dini. Dini nyingi zilizoko hapa kwetu zililetwa na wakoloni. Ukipinga basi hujui historia, haujapata hiyo kwa maono kwamba uliota ndoto unaanzisha. Wakoloni walileta zana, walituletea mwanga kutoka kwao, ni tamaduni. Kwa lugha kilugha, ukisema neno religion ni tamaduni pia. Religion yako ni tamaduni yako pia, ni sawa. Kwa hiyo tulipopata mwanga, watu wengi tulilazimika kuwaza kwa yale ambayo tulielekezwa, na uhuru wetu ukaondoka. Uhuru wa kwako kuwaza kama wewe. Mwenyezi Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Lengo la dini kuja au maelekezo kiimani kumwelekea Mungu ni kwa ajili ya wewe kusubmit utawala ya potofu, manake uhuru ule uliopitiliza, libertine tuseme, ambao mtu unakuwa unafanya chochote unachokitaka bila kutambua kuna mamlaka juu yako, ndio tulipotea.
Mwenyezi Mungu alituumba ili ya reflect. Mzazi yeyote inabidi uelewe unazaa ili ureflect, uweze kuakisi, uwe una relate. Ndio maana Mungu alituumba kwa sura na mfano wake. Lengo kuu la imani kwa dini ni kumfundisha mtu kuelewa, sio wewe tu mtawala, kuna aliyekuumba, inabidi umnyenyekee. Ndio maana dini zote dunia ni dini za kutufundisha unyenyekevu, sio kwa watu bali kwa Mwenyezi Mungu, sio kwa dini bali kwa Muumba. Bahati mbaya leo watu wengi wako wanyenyekevu kwa dini, wako wanyenyekevu kwa watu, lakini sio wanyenyekevu kwa Mungu. Ndio maana uasi hawezi kukoma kamwe, haswa kwetu Afrika ambako ni wahanga wa dini,
Uasi hauwezi kukoma.
kwa sababu mahusiano yetu kwa asilimia kubwa ni nafiki, ni nafiki.
Ndio. Na kwa nini tunakuwa wanafiki, dokta? Unadhani?
Ndio tunaongelea hapa, kwa sababu ya mbanano. Kuna set ya principles ambazo zimeshawekwa, zimeshapikwa ipasavyo, unaziapply kwa mtu ambaye hujaelewa nyanja yake.
Okay. Okay. I understand.
Get that?
Yes.
Sisi tuna apply principles ambazo ziko tayari upheld kwa misingi fulani, kwa lengo fulani maalum, tunazilazimisha kwa yule ambaye hajasomeka amekaa vipi. Ni sawa na kumwandikia mtu madawa alafu hujafanya diagnosis kuelewa naumwa nini.
Do. It's very dangerous.
Very. Ndio maana kwetu, ndugu mtazamaji unayetutazama, unajua mnashiriki jumuiya moja, lakini wambea, wanafiki, bonge la Biblia, mnajifanya mnasali sana, lakini deep inside moyoni mwako mambo unaofanya kificho, maisha unaoyaishi aswa ni nafiki, ni band of hypocrites, kama Wafarisayo, makaburi ya mpako wa rangi, mtu anajifanya mtakatifu. Ndio movement hiyo iliyokuja ya tunasema ya uamsho, sijui mwamko, sijui nini, watu wa uamsho na kadhalika. Ni sisi sote tumepitia hapo. Ni wanafiki watupu, yani mtu hayupo kama alivyo, anaonyesha kinyume na uhalisi wake. Ina maana sio free thinker. Huyo mtu hawazi kwa uhuru wake. Mtu yeyote ambaye anawaza kwa uhuru wake, uwezo ukasoma chembe za unafiki ndani mwake.
Yes.
Tumepata nafasi angalau ya kuishi na wenzetu. Wale wenzetu akiwa na jambo anakufahamisha, akiwa afurahia hajaridhika nakwambia.
Anakuambia
Kama kazi yako kuisha, nakwambia kazi kuisha, sikuhitaji tena. Sio kwamba ni uadui, lakini kwetu hapa ni kamba unavuta, unazunguka, falsafa za kuchosha watu kinafiki.
straight nyingi.
Una malengo tofauti, una present jambo tofauti, unapita pita, alafu mwisho wa siku urafiki unaoitwa urafiki ni uadui uliojificha, usaliti kisiasa, kidini, kifamilia, kimahusiano, ni mwendelezo mtupu. As a matter of fact, ndoa kwa mfano, ndoa sio kifungo, ndoa ni fungamano. Lakini tafsiri tulio nao asilimia kubwa, hasa watu wa dunia, sio Afrika tu, dunia kwa asilimia kubwa, ni kifungo hicho, ni kifungo. Inabidi tuwe tunaelewa maana. Ndoa sio kifungo, ni mahali ambapo watu wawili huru wamechagua na kuamua kufungamana, kuwa pamoja. Kufungamano ni binding. Yani muna Jimmy umeamua, Evans ameamua, mimi nimeamua, ndugu mtazamaji umeamua wewe kuungana na yule mwingine.
Yes.
Mke wako umeamua wewe mwenyewe kujibind naye, na yeye ameamua kujibind na wewe. Ndoa haijaanza leo, imeanza miaka kabla hata Agano Jipya. Ni binding, ni fungamano. Baki unakumbuka hilo.
Leo watu wengi ndoa ni jela. Ndio maana ndoa nyingi za dunia sasa hivi ni ndoa za kinafiki, ndoa nafiki. Watu wanalala kitanda kimoja, kila mmoja anasuka mipango ya kwake kivyake, anajua kabisa kesho natoroka, nachukua watoto natoroka nao. Mnafiki. Ndio maana anayevunja ndoa, nawaambia mara kwa mara, mwingine akuvunjie, lakini usisubutu ndugu. Anayevunja ndoa hadi afikie toba, kwa sababu umejikiuka mwenyewe, kwa sababu binding hiyo ni agano. Ulimwahidi mtu wewe nitakuwa na wewe, sio kwamba nimefungwa na wewe. Mimi mwenyewe kwa uhuru wangu nitakuwa na wewe, mimi mwenyewe kwa uhuru wangu nitakuwa na wewe.
Sio kwamba amefungwa, nimeamua na wewe.
Ndio natangaza wakati wa shida, wakati wa raha. Maanake unapovunja wewe uliyeahidi neno la kwako mwenyewe, sauti ya kwako mwenyewe, kwa sababu ni vibration, utakuwa na tatizo katika vibrations zako, sauti, mawazo na kadhalika. Tusidanganyane ndugu mtazamaji, bora kukataliwa kuliko kukataa.
Eh?
Yesu alikataliwa, lakini hakumkataa mtu.
Bora kukataliwa kuliko kukataa.
Bwana Yesu alikataliwa na wote ambao walikuja kutuokoa, akakataliwa na wote. Hadi leo kuna wengine wanamkataa, lakini na wewe pia unajua kabisa unamkataa kwa sababu misingi ya kidini. Ukiwa neutral, hakuna sababu ya kumkataa Yesu. Utamkatalia kwa lipi? Kwa mfano, maelezo yote yaliyoelezewa kuhusu yeye huyo mtu ni ujumbe wa habari njema. Ni mtu mwema ambaye hajawahi ishi kwa staili hiyo katika dunia, mfano wa kuigwa. Sasa unampinga kwa lipi? Hayo yote kwa sababu ya unafiki. Umelazimishwa kanuni kabla hujaeleweka unaumwa nini, umeshaandikiwa madawa, umeshaanza kupewa madawa. Ndugu mnafiki, naomba utegee sikio uelewe ya kwamba unafiki ni zana ya kuonyesha mtu aishi kama yeye, awazi kama yeye kwa uhuru wake, bali anauwazishwa. Na mwisho wa siku wanaowazishwa lazima awaziwe. Unakuwa idol. Hujazaliwa kuwa subject, umezaliwa kutawala, umezaliwa kuwakilisha Mungu aliyeziumba mbingu na nchi katika dunia hii. Hadi tumefikia hatua mtu akisema huyu ni sura na mfano wa Mungu, anasema wewe acha wewe unamjua Mungu, unakufuru. Mungu alimuumba mtu kwa sura na mfano wake. Inastaajabisha watu wanapinga, anasema mtu akisema yeye ni mwana wa Mungu kama Yesu alivyokuwa anasema yeye ni mwana wa Mungu, inapingwa, atakuwaje mwana wa Mungu? Ndugu zangu, unaona attachment na mwili inavyokuangusha, kuwa brainwashed, uwazi peke yako, unawazishwa. Mimi nayeongea mbele yako sina ushabiki wa dini zozote zile. Mtu aliniuliza wewe dhehebu gani? Nikamwambia ina maana gani denomination? Dhehebu si consider hiyo. Leo denomination tunaona ni mali za watu, kila mmoja kuna dhehebu yake, anaweka picha yake. Sasa na mimi niwe dhehebu gani? Sasa mimi ni muumini wa Muumba, Mungu aliyeziumba nchi, aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu aliyetuumba, the source ya universe. Na muamini pia Kristo Yesu, kwani ni mfano wa kuigwa.
Yes.
Hakujawahi kuwepo na mwalimu aliyefundisha kama yeye. Kihistoria una pingamizi kwake, kidini unaweza ukampinga,
Kidini.
kidini unaweza ukampinga, lakini Bwana Yesu mwenyewe hajaleta dini dunia hii. Ukitaka kupinga, pinga watu waasisi wa dini, usimpinge mjumbe. Mjumbe alileta ujumbe kutoka kwa Mungu, mashabiki wakatengeneza movement yao kivyao. Lakini tunawasihi ndugu mtazamaji, tumepata fursa ya kuwa na mwili. Kuna viumbe vingi mno havijapata mwili, vinapuyanga puyanga peponi. Wewe umepata mwili, kwa nini una waste energy hiyo kwa kujikita kinafiki?
Leo jipe uhuru. Mtu ambaye amepata anakuwa na uhuru wa kuwaza, uhuru wa kuenenda, uhuru wa kutenda, uhuru wa kunena, huyo hapo anaweza akatest maisha, ladha ya maisha. Hawezi kufa ghafla. Ataishi na sauti yake itajawa mamlaka ya kubariki na kulaani. Atapewa funguo ya kufungua na kufunga vile vile.
Na kufunga.
Kumbuka tumesema pointi hapa, ndoa ni fungamano, sio kifungu, kwamba ni jela.
Sio kifungo.
Kuna wanandoa mke wake hawezi kutoka, na unatutazama sasa hivi haswa kwa wanaume na sana sana hapa kwetu Afrika, wewe mwanaume unatoka unavyotaka. Manake tafsiri hapa tumepunguza sasa, mwanaume ndio warden, ndio mkuu wa jela, mwanamke ni mfungwa wake. Mwanaume anaweza kaenda popote anavyotaka, anarudi muda wote anaotaka. Mwanamke hata kwenda sokoni, uhuru ule hana. Na mwanamama wengi mnaotazama sasa hivi, unajua unakuwa mvumilivu, mnafiki, kwa sababu mume wako ana pesa, anakupa kapesa kidogo, unasaidia na familia yako, unaonekana unakuwa mfungwa ndani ya ndoa. Ndoa za namna hii ndio zinaharibu jamii. Watoto watakaozaliwa pale wanafiki, ambako sauti ya mwanaume kwa mwanamke inabidi sauti hizo ziwe shared. Mume anaongea, mke anaongea, wote kwa upendo. Mkiwa unasikia watu wanagombana, mtu analalamika, mbona mninyenyekei, una adabu? Manake kuna tatizo tayari. Kupendana kunatosha. Kila mmoja uliahidi na jibind na wewe. Ni kama karatasi zile tunavyo bind, unachukua hii na hii una bind together, ndio ndoa. Kuna kitu kimewafunganisha hapo, kimewaweka pamoja, wanafungamanisha, ndio ndoa. Kinachowabind ndio ndoa, lakini kila mmoja ni karatasi kivyake. Mwenye akili utaelewa. Na hatujamaanisha kwamba we mama uende kuambia mume wako na mimi nitarudi hata saa 8. Sio maadili.
Au wako sebleni hapo wanasikiliza.
Utakiwi kuiga upotofu. Mwanandoa inabidi awe na njaa ya kuwa na mwenza wake. Njaa hiyo ikiondoka, kuna ugonjwa tayari.
Du.
Maneno ya kukatishana tamaa, kujibishana vibaya, kuongelea mwenza wako vibaya, kinyume. Energy hiyo hata asipoambiwa na mtu ataisense. Unayeshare naye kitanda, umeme wenu unazunguka pamoja. Ukiwa unamwazia mtu vibaya, uwezo ukafanikiwa naye.
Seriously?
Kwa nini leo nasomeka watu wanakusanyika jumuiya, watu wengi, lakini anayeonekana yuko nafuu ni yule ambaye anawafundisha tu, anayewaambia mapepo yote yataisha, shida zenu zitaisha, ananunua VX, V8, ananunua, anajenga majumba ya maana, lakini wote waliojazana pale jopo la manafiki, laana inasomeka kwao tu, kwa sababu ni watu ambao wamekusanyika kinafiki, hawana upendo hata kwa yule aliyekaa naye, ana upendo naye. Mwingine amenunua gari nzuri, anachukizwa. Mwingine amevaa vizuri, amechukizwa. Lakini huko wanasema Yesu, Yesu. Ndugu, tuwe na aibu kidogo. Danganya dunia, lakini mwenyewe uwezo kaamua leo. Ngoja tuweke clean hapa kabla hatujafunga.
Sawa.
Uhuru wa kuwaza, uhuru wa kuishi pasipo unafiki ni pale ambapo ndugu unastadi mwenyewe wewe kujielewa. Sahau kwanza vyote vilivyoweka kando, baki wewe kama wewe. Take time today, analyze wewe mwenyewe, ujitathmini, una sifa zipi na una kasoro zipi, unaweza nini, uwezi nini. Anza kupeleka attention yako kwa yale unaoweza bila unafiki. Dunia hii ni opportunity nyingi zina present zenyewe. Kuna mtu anakuwa kiongozi kwa bahati, kwa sababu alikaa mkao huo, wanamchukua wanamweka pale, lakini hakuwa tayari yeye mwenyewe. Lakini ukiwa mkweli utasema siwezi hii kazi, hapana. Ila njaa ikijaa tumboni, alafu malezi yalikuwa potofu tayari, mtu hawezi kusema no. Tujifunze kusema no endapo uwezi.
Endapo uwezo wako sio katika sekta hiyo, unasema no, siwezi. Honesty inasomesha uhuru wako, na endapo utaleta kamchango kako kadogo, ndugu, mtu asiye na maana dunia hii hayupo. Hata shetani ana umuhimu katika dunia hii. Mathayo 4, Roho Mtakatifu kamchukua Yesu Kristo anampeleka kwa Ibilisi ili amjaribu. Kwa hiyo hata shetani ana umuhimu wake. Leo hii kuna misikiti, kuna makanisa, kuna masinagogi kwa sababu shetani yupo. Inabidi watu wafundishwe, waandaliwe namna ya kukabiliana naye. Mtoto akiwa mdogo, kwa wazazi ambao bado na watoto wadogo, usimbane mtoto wako akiwa mdogo kwa kumpa matoi, kumpa maelekezo ambao wewe unadhani ndio stahiki. Umwachie uhuru, usibanane naye. Umwachie uhuru, asomeshe kasoro zake, asomeshe udhaifu wake mwenyewe, ajisomeshe. Unaweza ukamwelewa mtu akiwa huru. Unaweza ukamsoma mtu asipojua kwamba anatazamwa. Are you getting that?
Very easy. Yes.
Asipojua kwamba anatazamwa, unaweza ukamsoma.
Kwamba anatazamwa. Kabisa.
Tukishavaa manguo hivi na maviatu tunatoka, ni unafiki tayari, unaficha something. Achia mtoto wako awe na uhuru, acheze mwenyewe, aende kama kichaa, akosee mwenyewe. Kazi ya mzazi ni kuguide, sio kubana. Wazazi wengi hutaki mtoto afanye makosa ya kwako. Huyo mtoto ni DNA yako, lakini sio wewe. Ni generation tofauti na ni energy tofauti, ni zao la kutoka mbali mno, ila mawimbi yanayokaribisha inabidi wewe mzazi umwachie awe na uhuru, aonyeshe anaweza akawa nani. Yesterday sebuleni pale nyumbani tulikuwa tunaangalia The Jackson 5. Wale makina Michael Jackson walianza zamani. Clip hiyo ilikuwa 1969, mwaka 69, 1969. Michael bado alikuwa kijana, alikuwa 11 I think by then. Sasa Michael anavyocheza na ujanja wake, walikuwa na Diana Ross, unaona Michael ni yule yule. Dunia hii Michael ameondoka katika mwili, hakuna atakayemsahau Michael Jackson. Unafiki ule tulio develop ya kupitiliza. Michael Jackson alisomeka Michael Jackson akiwa bado mdogo, kwa sababu alikuwa na uhuru wa kuexpress yeye mwenyewe. Ukiangalia movie za watoto wa kizungu hapa kwetu, moja moja wapo watoto ambao wamepata nafasi ya wazazi wamewachia uhuru. Mtoto wa kizungu anacheza movie kama mtu mzima, anaelewa maelekezo, anajitetea, anaongea vyema, sio kwa sababu ya kuwa na lugha moja tu. Hiyo nao ni advantage ambao sisi wa Afrika hatuna. Asilimia kubwa ya Afrika, mtoto anapozaliwa tayari yuko na access kuwa polyglot. Kuna lugha tatu itapatikana kwenye familia hiyo hiyo. Kwa hiyo na slow down katika process ya kudissect language. Tunamuongezea tena changamoto ya kumbana asikosee kama sisi, asije akawa kama sisi. Na kuna mwingine hataki mtoto awe kama baba yake, asiwe kama mama yake. Unavyombana unamtengeneza awe mnafiki. Umwache aonyeshe dalili hizo. Kama umtaki awe kama yule, basi umpe maelekezo stahiki kwa mantiki kwamba utaki jambo lile, asiwe kama Jimmy. Why? Mwambie mwanangu, njia hii ina dosari 1 2 3 4. Tutafunga ukurasa leo, tutadevelop vyema panapo majaliwa next week.
Okay.
Tufunge kwa, nakumbuka mimi nilivyokuwa najifunza kupiga guitar, mama yangu alinipinga, kwani wanamuziki walikuwa na sifa mbaya. Sasa mimi nilikuwa nakwenda shule, lakini muda ninaofanyia muziki napiga guitar watu wameisha lala. Sasa nilikuwa uwani napiga guitar saa 6 usiku, saa 7. Sasa mama natoka na nikalipia, wewe utaharibu maisha yako, kwa nini unapiga muziki, wavuta bangi, sijui vipi, hawaendi shule, utakata shule. Baba naye anatoka, yani walikuwa wanafuatana wote wawili. Bwana walaze salama wazee wangu, niwapenda na watawapenda daima. Wale hata kurudia maisha, I'll be like this. Niko tayari kupitia mapito yote niliyopitia ili niwe kama nilivyo.
Sasa baba akitoka ananiambia, mama yuko pale ananipinga, na baba naye anasimama pale ananiambia, nipigie kwanza Dr. Nico. Hebu piga kwanza Nico. Sasa mama naye anaona huyu amesha kuja, huyu dikteta huyu, anaondoka zake.
Bas.
Nilikuwa of course niliqualify kama professional kwa guitar hadi leo wa instrument, nilikuwa na bendi nini na kadhalika, hadi tulivyookoka kwenda kusali makanisani nilikuwa na bendi, nilikuwa kiongozi wa waimbaji wote, kwa sababu nilikuwa na experience kutoka duniani. Sasa lakini sio mwanamuziki. Mama alikuwa na wasiwasi for no reason. Ni PhD. Lakini alivyokuwa napinga ilikuwa inani discourage somehow, kwa sababu alileta sababu. Alisema sababu gani, sababu zipi zinampush kwamba wanamuziki wanaishia kuvuta bangi, wauni na kadhalika.
Ni wauni.
Lakini ukiangalia leo mwanamuziki ambaye yuko kwenye muziki wake vizuri anachelewa kuzeeka.
For example, Koffi Olomide.
Tusiongelee muziki wa dini kwa sababu hakuna muziki wa dini. Kuna nyimbo za dini lakini sio muziki. Muziki ni sayansi. Muziki ni muziki, ila kuna nyimbo za dini. You see that?
Hiyo tutasema siku nyingine, Doctor.
Okay, tunaweka nukta kusema unahitaji uhuru.
Weka nukta.
Jitathmini leo, tumekuachia zoezi hilo. Mtoto akiwa mdogo usimbane, umwache aonyeshe vipaji vyake, aonyeshe kasoro zake. Usimpe matoi achezee, umwachie tu uhuru acheze anavyotaka, usimbane. Atakusomesha kasoro zake, kuropoka kwake, kulipuka kwake. Kama mzazi umwelekeze. Mzazi ni guide. Chukulia kama tuko mbugani dunia hii, wewe ni tour guide. Mwelekeze pale pana simba, pale pana hiki, badala ya kuwa reactive na kumfunga katika unafiki uliowafelisha watu wengi leo. Katoliki pale, niko jirani na Katoliki, tumetazamana pale Mbweni, unafahamu pale walikuwa wanafanya mnada, wanaweka muziki kabisa, zilipendwa.
Nafahamu. Nafahamu.
Yaani mimi ndani kule nasikia vizuri. Kanisani ni binadamu wamekusanya watu, kuna nyimbo kumbukumbu, mtu anakumbuka kumbukumbu za enzi zile. Zambi iko wapi? Hajaiba, hajaua, hajafanya washerati. Wewe ambaye mziki ule utaki kusikia, lakini bonge la mzinzi, bonge la msanii muongo, bonge la tapeli. Ndugu, mstari gani utasema ukisikia mziki utaenda katika ufalme wa mbinguni? Tuwe macho, uwe free thinker, ondokana na zana ya unafiki. Kuwa mkweli na wewe, usiwe mkweli na watu, ndo utaondoa unafiki. Tuwapenda daima. Bwana tujalie, tutadevelop katika uhuru wetu. Thank you. Bwana ibariki Tanzania na uongozi wetu wote, dumisha amani, umoja. Bariki East Africa Community na uongozi wetu wote, bariki Afrika na uongozi wake wote. Bwana Mungu Muumba, bariki ulimwengu wote na dumisha amani yako. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu bariki Chomoza na uongozi wetu. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thank you.
Inawezekana kuna key points wakati anaongea hapa zimekupita haraka haraka kwa sababu ulikuwa na shughuli hapo ndani. Kupitia namba ya simu ambayo unaiona hapo chini, ichukue hiyo namba, isave, alafu baadaye niombe bwana anko, naomba unitumie linki ya WhatsApp channel. Tutakuwa tunakupa vipande vidogo vidogo ambavyo vitakukumbusha kwenye WhatsApp channel ili uweze kutumia na marafiki, lakini pia uweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo kuna WhatsApp channel ya namba unaiona hapo, ni mzazi, ni baba, ni mheshimiwa huko hapo nyumbani. Uzuri wa WhatsApp channel, hakuna mtu anaweza akacomment kule ili iwe fujo. Kwa hiyo utajifunza taratibu, clip zitafika hapo na utaelewa zaidi na zaidi. Kwa Sasa hebu Bwana Eza tupe Mungu wetu tunakusifu, alafu baada ya hapo twende tukamtazame dada Wajibu Nabii Oliver, alafu tumalize na kivuli asubuhi hii ya leo. Good morning.
Mungu wetu